Hii maandiko mabaya hatanipata wala tauni sijui manini. Ninaongea vitu vya ajabu siku hizi. Sielewi mimi kwa maneno yake. Sijui
Sasa ndo safari yako.
leo safari yangu kweli nimekamuliwa vya kutosha.
Nilishakwambia Rozi ni saa yake ya kwenda mwaka huu.
Sitaki tena. Na wale wenzangu niliowatafuta siwataki tena huko huko.
Mwaka huu ni mwaka wake wa kubarikiwa.
Nimekuja kazi yangu moja, anaenda anaenda.
Mwaka huu mali zake zote lazima zirudi.
Tunarudisha vyote.
Yaani mwaka huu tukimaliza Disemba, kila mtu lazima abarikiwe.
Haifiki.
Kila mtu lazima maisha yake yabadilike. Mmewatesa watu wa Bwana vya kutosha na wameamua kumtumikia Bwana.
Baki mikono tunakufa ganzi huu.
Ninasema kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu,
Malaika alivyotukomesha tumerudisha. Haturudi tena.
kama Bwana aishivyo na roho yake aishivyo, ninaagiza kuanzia sasa ile mauti naisafirisha mlioituma kwangu na mlioituma kwa Rozi, naisafirisha kuanzia sasa, kama ambavyo jana nilimwambia yule njiwa mliyemtuma akafanye mapenzi yale yale mliyomwambia.
Kama sisi. Jamani, jamani. Tukarudisha.
Ninaagiza kuanzia sasa wale wale mliowatuma leo wawanyonge wenyewe, leo wawanyonge wenyewe. Ndiyo, ninaagiza kuanzia sasa, anza kuwanyonga kuanzia sasa kwa jina la Yesu.
Hayo hayo tuma mauti.
1, 2, 3.
Tulilotaka kwake liwarudie. Jamani nyie, maombi gani hayo?
Kuanzia sasa ninawahukumu kifo, jina la Yesu.
Ngoja tukawanyonge tu sasa.
Hamtaishi tena, na mtu huyu ataenda kwenye makusudi yake, kwenye mapenzi yake. Kuanzia sasa kila roho iliyokaa ndani yake ya magonjwa na udhaifu ninaiondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Asante Bwana, kwa maana imekuwa na kuzidi katika jina la Yesu. Ninafungua akili yake na ufahamu wake kuanzia sasa. Wale walioshindana na yeye.